Kwa majina mimi naitwa Yeriko Milton Mulafu. Mimi ni afisa habari wa timu ya Tandale ambayo ndio tumeingia kushiriki ligi daraja la 4. Tukianzia maandalizi ya ligi kwa kweli, kwa sababu ni mwanzo, naona sio mabaya sana na sio mazuri sana, lakini pia sio mabaya sana. Nafikiri kwa sababu ni mwanzo, basi mbele kunaweza kukawa na vitu vichache vya kurekebisha, kisha tukaenda vizuri. Mapendekezo yangu nilikuwa naomba wadau mbalimbali wajitokeze kwenye hata kuzidhamini timu, kwa sababu habari hizi za ligi daraja la 4 huku kwetu, yani mambo ya michezo yalikuwa yamepotea kabisa, lakini nashukuru wameweza kutuletea ligi daraja la 4, basi wadau pia wajitokeze ili tuweze kufanya vizuri zaidi yani katika ulimwengu wa soka, kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira. Pia tunaweza tukawasaidia watoto wetu hata mambo mengi, wakaacha kukaa kwenye misongamano mingine sio kuwa na maana, kwenye ulevi, uvuta bangi na vitu vingine, wakaja kwenye mambo ya michezo. Kwa hiyo na waasa wadau wengi wajitokeze na waweze kuja kudhamini michezo, kisha michezo iendelee, iweze kusonga.
Jina naitwa Filipo Kakweche. Ni kocha wa timu ya Vatican FC au Lavena FC, na tunashukuru kiukweli kwa ligi hii ya kuibua vipaji, kwa sababu vipaji vingi sana vipo na hususan kwa vijana. Lakini pia ukiachilia na vipaji, pia imetupa changamoto ya kuepuka vishawishi vya vibaya, kwa sababu sasa kuna vitendo vingi sana vya kiovu. Ukisikiliza mikoa mbalimbali, kuna vitendo vya vijana vya uvutaji sigara, uvutaji bangi, pia kutumia miadala, yani madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa hususani wa hiyo ligi, kwa muda wa jioni huwa inatukusanya vijana wote kukaa sehemu moja na kuangalia burudani ya mpira. Mpira ni amani, mpira ni afya, na pia mpira ni ajira sasa hivi kwa vijana. Pia napenda kutoa hamasa kwa watu wengine, kwa sababu wengine pia wanaogopa kuanzisha ligi kwa sababu ya uchaguzi unafika. Wengi sana wanashindwa kuanzisha, wanaogopa kuhusishwa na uchaguzi. Lakini kama we mpenda michezo, hautosita kuanzisha mchezo wowote ile ili kuvuta vijana na hususani wakakaa sehemu moja jioni kama hiyo. Kwa hiyo maoni yangu au mapendekezo yangu kwa watu wengine ambao wanao uwezo wa namna moja ama nyingine ya kuanzisha ligi au bonanza kwa vijana ambayo muda kama huu jioni wakakutana sehemu moja na wakabadilishana mawazo. Kwa hiyo napenda kutoa big up kwa uongozi mzima wa hiyo.
Kwa majina naitwa Victor Martin Ndagire, ni mdau wa mpira wa miguu hususani katika kituo hiki ambacho ligi daraja la 4 ni mojawapo ya vituo ambako inafanyika. Binafsi naishukuru sana KDFA, chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kilombero, kwa kugawanya vituo vya mpira na mashindano haya. Tutoe shukrani zetu za dhati, wametuona, tumepata sehemu za kuangalia vipaji vya wenzetu, na kwa kweli tunaahidi ushirikiano wa kutosha kwa chama chetu cha mpira wa miguu. Pengine nichukue fursa hii kuwataka wakazi wote wa wilaya ya Kilombero na wale ambao wako nje ya wilaya yetu ya Kilombero ndani ya mkoa wa Morogoro waje kwenye uwanja wetu wa Mbingu shule ya msingi, wawaangalie vijana wao, wawekeze kwenye mpira. Kama kuna misaada yoyote, maoni yoyote, waje watusaidie ili tuweze kuwaona vijana wetu wakitoka kwenda kuchezea timu za taifa, ligi kuu na ligi daraja la pili.
Wa sahlan wa marhaba bikum fi kulli makani fi qaryati Mbingu. Leo hii katika kijiji cha Mbingu, kata ya Mbingu, tuna mashindano na uzinduzi wa mashindano ya ligi daraja la 4 ambayo yameanzishwa na chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kilombero. Nami ni msemaji wako wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kilombero, Mwarabu Mkenda. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea ripoti zote na update zote ambazo zinatokea katika kiwanja hiki cha Mbingu. Kama unavyoona nyuma yangu kuna timu ambazo zinaendelea kukipiga na kukiputa kipute hiko, na sasa hivi tunakaribia kumaliza mchezo wetu wa leo ambao unashirikisha timu mbili ambazo ni Tandale FC pamoja na Vatican FC. Nikiripoti kutoka Mbingu, nami ni msemaji wako wa chama cha mpira wa miguu Mwarabu Mkenda.